Wananchi wa kijiji cha Mpogolo kata ya Miomboni wilayani Mbarali mkoani Mbeya wamegoma kuzika mwili wa mpendwa wao Eunice Mbelema mwenye umri wa miaka 44 aliyefariki dunia kwa madai ya kushambuliwa na mfugaji aliyejulikana kwa jina la Mbeleyama, wakidai serikali imeshindwa kumdhibiti na kusababisha kifo hicho. Taarifa ya eneo la tukio zinaeleza kuwa marehemu alikumbwa na tukio hilo akiwa shambani kwake akijaribu kufukuza mifugo ya mfugaji huyo iliyokuwa ikiingia na kula mazao yake, hali iliyosababisha sitofahamu inayodaiwa kuishia kwa shambulio lililosababisha kifo chake. Hali ya huzuni, vilio na majonzi imetawala miongoni mwa ndugu, jamaa na marafiki wa familia hiyo, huku baadhi ya wananchi wakieleza kuwa wamechukua uamuzi huo wa kususia mazishi kama njia ya kushinikiza hatua zichukuliwe dhidi ya mfugaji huyo pamoja na kudai ulinzi wa mali zao na maisha yao. Baadhi ya wakazi wa eneo hilo, Bwana Casto Mpembele na Bwana Erasto Ngungulu, wamesema kuwa matukio ya migogoro kati ya wakulima na wafugaji yamekuwa yakijirudia mara kwa mara bila suluhisho la kudumu. Akizungumzia tukio hilo, mwenyekiti wa kijiji cha Mpogoro Bwana Shida Maleva amekiri kuwepo kwa changamoto hiyo mara kwa mara kati ya wakulima na wafugaji katika eneo hilo, akieleza kuwa uongozi wa kijiji kwa kushirikiana na mamlaka za wilaya na jeshi la polisi inaendelea kuchukua hatua kuhakikisha haki inapatikana na matukio kama hayo yanadhibitiwa. Kwa upande wake, diwani wa kata Miomboni Mheshimiwa Jeremia Kisagai ametoa wito kwa wananchi kuwa watulivu wakati vyombo vya dola vikiendelea na uchunguzi wa tukio hilo, akiahidi kuwa hatua kali zitachukuliwa kwa yeyote atakayebainika kuhusika na kifo hicho ili kulinda usalama na amani kwa wananchi.
Kiufupi, lawama zetu sisi ni kwa upande wa serikali, kwa sababu huyu bwana sasa takriban miaka 10 amekuwa akilalamikiwa. Hakuna DC aliyekuja wilaya ya Mbarali asijue kero ya huyu bwana, lakini kila siku tunaambiwa atachukuliwa hatua, atachukuliwa hatua, mpaka leo ndugu yetu amelala hapa. Kwa hiyo, kwa maoni ya sisi wananchi, tulikuwa tunaomba, hatuwezi kwenda kumstiri huyu ndugu yetu mpaka tuone hatima ya huyu bwana.
Huyu ndugu alitoka hapa akaenda shambani kufanya kazi za bustani. Alipofika pale ndio wakakutana na hao watu Wasukuma, ndio wanavyolisha yeye anavyoendelea kurudisha ng'ombe kwenye mazao yake, wakamvamia wakaendelea kumpiga.
Naomba Mwanaliela kuanzia leo popote pa alipo ahamishwe kwa namna yoyote, iwe kwa panga, iwe kwa moto, iwe kwa namna yoyote, yani aondoke, hatumuhitaji hapa kijijini hapa. Sawa? Amefanya vitu vingi vya kutosha, ameumiza watu vya kutosha, vilema wengi sana. Naombeni. Sawa? Mimi hapa nilipo naongea kwa machungu. Mimi ni jirani yangu sana huyu Mbelema huyu, nyumba yangu hiyo hapo hiyo. Sawa? Hapa jirani yangu ambaye ndio jembe langu, ambaye tuko jirani, tunaweza tukajadiliana mawili matatu tunazungumza. Lakini leo hii inafika mahala Mbelema sina. Leo yeye atanisaidia nani?
Moja tu. Mimi hapa ni mhanga wa nani pamoja na huyu jamaa, ningekufa hata mimi mwaka jana. Huyu bwana angekuwa amefuata ni mtu wa pili. Mimi kilio changu, mimi nimeenda kwa mkuu wa wilaya pale. Nikahojiwa sana. Nikahojiwa sasa bwana nenda kaone sijui mtu mkuu wa kituo sijui nikamwone nani, lakini yote ikaonekana sisi haya mambo hayafai. Naomba niongee kwa mkato mkato sana. Alikuja kwenye mkutano hapo tukamwelekeza bwana, mwanalewa sisi huku ni nani ni tatizo. Anakulisha na kwamba bwana mimi bwana utanipa shilingi anakwenda nataka nipe 30,000. Wewe mlisha mazao ya 200,000, 300,000, 400,000, 500,000. Mimi hapa nimeumizwa hapa. Nimetumia chini ya milioni 4. Ananiambia wewe nitakulipa mimi 500,000. Sasa mimi 500,000 nitafanya nini?
Kwa muda mrefu sasa imekuwa ni changamoto kwa huyu ndugu ambaye anaitwa Mwanaliela mfugaji, ambaye muda mwingi kama wananchi wamekosa imani na yeye, lakini pia wamekosa imani na jeshi la polisi kwenye yale maeneo, kwa sababu mara nyingi alikuwa hata kama kuna lolote limejitokeza kwa wananchi wetu, mara nyingi mkipeleka ripoti polisi, nguvu inayotumika ni ndogo na pengine unakuta hachukuliwi hatua yoyote. Sasa wananchi leo wameghadhabika na kuona sasa bora wachukue hatua wao, kwa maana serikali na uongozi wao wa vijiji na kata ni kama umeshindwa kuchukua hatua. Sasa ili mimi kama kiongozi wa kijiji sina sababu ya kusema naweza nikafanyaje, kwa sababu nimezuia, nimeshindwa, na wananchi ndio wameamua kufanya reaction ya namna hiyo. Sasa na wao wazo lao kubwa wanasema mpaka mkuu wa mkoa aje ndipo wanaweza wakazika.
Ni kweli tukio limetokea na ni tukio kubwa la kutisha juu ya mfugaji kumpiga mkulima katika mazingira ambayo ni ya kutatanisha, lakini kwa hali iliyojitokeza na waasihi wananchi wangu.
Wana utulivu. Mimi kama kiongozi wao nitaendelea kutoa taarifa kuanzia kwenye ofisi ya DC.